Hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, ikiwa sasa imetimia saa 10 kamili saa za Afrika ya Mashariki, natumai kwamba siku yako inakuendea vyema. Karibu sana kwenye taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Mimi ni Agnes Gakunga. Afisi ya seneta wa Busia pamoja na maafisa kutoka idara ya KEPHIS na ujasusi wanaendeleza uchunguzi kuhusu mbegu za maharagwe na pamba ambazo zimezuiliwa katika afisi za kilimo eneo bunge la Nambale zikidaiwa kuwa gushi. Kulingana na Seneta Okiya Omtatah, mbegu hizo ni sehemu ya msaada wa kitaifa uliolenga kuinua kilimo cha nafaka katika kaunti ya Busia kabla ya kukumbwa na utata huo. Omtatah ametaka uchunguzi wa kina kufanyika na wahusika watakaopatikana kuhusika kwenye ununuzi wa mbegu hizo wachukuliwe hatua.
Box ya kupack sukari.
Hivi ndio wanafyonza pesa, wanaweka hivi alafu.
Fake seed was being distributed to farmers. That is, and so my team moved into action. They were able to get some samples and they involved government agencies who track and we zeroed into this store behind here where the seed is stored. But we have confirmed from the agricultural officers here that when they tested the seed for germination, it didn't perform well. Some of the bags have weevils moving out. We have been told that the seed was supplied by the county government of Busia. So we want to be able to get down to the bottom of the story and know exactly what happened. We want to follow this thing up to the county government and be able to establish whether it is the county executive which is involved in this. The store has been under police guard since yesterday when the matter came out and the consignment was tracked to this store behind here.